Uwanja wa Jamhuri kuelekea mechi ya kesho KMC dhidi ya Yanga. Nikukumbushe tu mpaka sasa hivi Yanga anaongoza goli 5-0. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mchezo uliopita wa kwanza kabisa Yanga alishinda goli 5-0 dhidi ya KMC pale uwanja wa Chamazi. Na hapa niko na Pacome lakini pia niko na Movich.
Yes.
Bwana, inakuwaje?
Fresh.
Mko vizuri?
Tuko poa.
Na Morogoro imechangamka baada ya wananchi kuja.
Ya Morogoro imechangamka kwa sababu wananchi wenyewe ambao tumejisajili kidigitali tupo hapa na tumekuja kuhamasisha wananchi wengine wajisajili. Kwa hiyo lazima Morogoro ichangamke
Na raha ya mwananchi si ajisajili.
kabisa. Kama hujajisajili wewe sio mwananchi, na ndio maana timu ya kujisajili ipo Morogoro. Tupo kwa ajili ya kuhamasisha watu waje kujisajili.
Lakini bwana, kuelekea kwenye mchezo huu wa kesho, kabla hatujaenda kuangazia huo mchezo, baada ya kuwasili hapa nikazipata za ndani bwana, mechi ya Simba na Mtibwa imeahirishwa. Tuko hapa hapa Morogoro, itakiwa ipigwe hapa uwanja wa Jamhuri. Wewe unahisi kwa nini Simba imeahirishwa mechi yake?
Wewe unajua Simba wazee wa kuchungulia mechi. Ukishachungulia mechi, ukishaona mechi yao hii tunaenda kufa. Umeelewa? Kwa ukishaona wanaenda kufa, lazima wabadilishe, wasingizie matokeo mengine mengine. Lakini ingekuwa Yanga hiyo mechi wanacheza, mimi nadhani wangecheza hiyo mechi. Hata tungeomba kuahirisha, wangesema siku zipo na muda unatosha, muende mkacheze mechi.
Na afisa habari pale Ally Kamwe anasema kwamba ikishatoka mechi hii wanaenda kwenye mechi ya FA. Ni moja kati ya klabu ambayo inahitaji sana kucheza.
Yani unapocheza tena, unapocheza mechi ngumu ndo unapopata matokeo mazuri mbele. Lakini ukipangiwa mechi ngumu, unataka kuikwepa kuiweka pembeni, ucheze zile nyepesi, shughuli utaipata baadaye kama zile 1-1 Azam.
Okay.
Ndo unachokutana nacho.
Inaonekana huu mchezo KMC wameutaka sana. Tunawaambia nini mashabiki wa KMC? Wanakuja kwa akili, waje kwa akili gani ya kutaka pointi 3, ya kuendelea kupata maumivu ama itawasaidia sare?
Tabulele goli 5, sio kila mtu anaweza kumfunga mtu goli 5. Umeelewa? Ukishaingia katika mfumo wetu lazima ule chuma 5. Sasa KMC wanadanganyika na kwamba wanaweza kulipiza kisasi. Wao KMC, na ndio maana wanautaka mchezo kwa sababu mchezo wa kwanza tumewapiga chuma 5. Kwa hiyo wanaona kama huu mchezo ni muhimu sana ili watofautishe kipindi cha mwanzoni wa raundi ya kwanza na raundi ya pili kwamba wamebadilika. Kwa hiyo mimi nawaambia tu KMC waje kwa nidhamu. Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo usije kwa kukurupuka.
Okay.
Umeelewa?
Afisa habari wao Walidi Chukuchuku anasema mtawaambia zile goli 5 mlizitoa wapi?
Na sisi tunamwambia atatueleza kwa nini tulimfunga 5. Tunataka kumfunga zaidi ya 5.
Okay. Bwana, cha tofauti kipi hapo ambacho umekiona hapa Morogoro toka uwasili?
Tofauti ya vipi?
Yaani nazungumzia kuanzia vibe la nje, ndani maandalizi, yani mapokezi tu ya Young Africans.
Mapokezi ni mazuri, alafu siku hizi wananchi wamekuwa. Umeelewa, wananchi wamekuwa kiakili. Kwa hiyo sio kama wale wananchi wa zamani gari lipite wakurupuke, umeelewa? Sasa hivi wanatulia, wanashangilia kiustaarabu. Wananchi ni watu wa elimu, kwa hiyo wanaelewa nini wanafanya, na ndio maana hata vibe linakuwa la kielimu elimu, na ndio maana tunataka wananchi wote wajisajili.
Okay.
Umeelewa? Ukishajisajili utakuwa mfumo mzuri wa wewe kuwa karibu na timu yako.
Okay. Bwana, mimi ni kushukuru, lakini kabla ya kukushukuru wewe na swali langu la kizushi mwishoni nitakuuliza. Bwana Movich, inakuwaje?
Shwari.
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Mambo yanaendaje?
Kama unavyotuona.
Tumepoa sana.
Tumepoa kwa sababu tulikuwa tuna kazi kubwa sana. Leo tulikuwa tuna watu ambao tunaenda kuwasajili na kuwapa hamasa maeneo ya Mzumbe, na kulikuwa kuna tawi ambao tumeenda kulifungua. Kwa hiyo lazima tupoe. Unaona jioni kama hii tumekuja kuangalia mazoezi hapa. Kwa nilichokiona ndani, nimeelewa kwa nini Yanga hakutaka kila shabiki aingie.
Okay.
Kitu ambacho kinaenda kutengenezwa hapa. Hii combination ya Stephane Aziz Ki na Joseph Guede, Joseph Majini, shughuli ipo.
Lakini wanamsema Guede bana mpaka sasa hivi hajafumania nyavu.
Si tunampa jini? Si tunampa jini?
Tayari umeshampa jini la kufunga au?
Tayari mapema. Wasubiri uone kesho.
Aisee.
Bwana, mimi nimefurahi sana jinsi mapokezi ya wananchi yalivyokuwa, lakini nimejaribu sana kutafuta toka jana mpaka leo mchana sijakuona, kuja kukuona hii jioni na kuja kuambiwa Movich bwana amefichwa huko porini huko bwana, kuna babu huko anatengeneza mechi.
Amna, sisi tulienda kwa ajili ya kufungua tawi pale Mzumbe, chuo kikuu cha Mzumbe, lakini nje ya Mzumbe pia kuna tawi jingine ambao unaitwa ni tawi la ni chuo taifa, sio wanaita chuo nini kile kitu kama hicho, ni bado jipya, wenyewe wanaendelea kutafuta watu. Kwa hiyo wale ambao wamepatikana wanachama 35 leo tuenda kwa sajili, lakini tutakuja tena kwa ajili ya kulifungua rasmi. Kwa hiyo hilo ndo shughuli ambayo ilikuwa imetupeleka hapo. Hayo mambo mengine ni story.
Hatuyajui, sio mambo yetu.
Bwana, kikosi kimoja ni kama zaidi ya vikosi vitatu vilivyokuja humu ndani cha Young Africans. Katika kikosi hicho bwana, kuna wachezaji watatu hivi combination ile ya katikati pale, lakini kubwa kuliko Djigui Diarra. Nimemwona bwana yuko na afya njema. Kwanza tupe kwanza kwa jinsi tulivyowaona wana Pacome, Aziz Ki pamoja na Max Nzengeli.
Ni kama watu walikuwa wamemiss sana Azizi na Diarra kwa sababu si tu mashabiki hadi wachezaji wenzao. Unajua mnapokuwa kambi au mnapokuwa timu moja, mwenzenu mmoja labda akawa ameondoka, hata nyie kwenye timu yenu ya Kishimba mnapozoeana afu kwa mwezi kadhaa usimuone swaiba wako, utafanya kazi lakini kuna ule unyonge fulani. Mkiona timu imekamilika yote, kuna ile furaha ambayo ipo, na ndicho ambacho leo kimetokea katika uwanja wa mazoezi. Unaona kabisa namna mazoezi ambavyo yanafanyika, wakimwangalia nyuma wanamwangalia Diarra, yani wakiangalia katikati wanamuona Azizi, wakimwangalia mbele wanamuona Gwede. Wanasema sasa Gwede ni striker mzuri, lakini kuna zile pasi fulani zile za uchombezo ambazo uko unazikosa. Huyu jamaa amekuja sasa. Kwa hiyo kazi ni kwako. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wana kiu ya kumuona striker wao mpya, japo katika vitu ambavyo ametuonyesha kwa sisi watu wa mpira tumempa blue tick. Ni kweli striker mabao, lakini sasa anatakiwa apatie namba 10 kama kina KDB. Unajua KDB anamfanya wakina Haaland. Haaland alipotoka popote alipotoka alipoanza kucheza kuanzia Dortmund huko, ana namba 10 ambaye anampa ile mipira ambayo wewe kazi yako ni kufunga. Upate kazi kubwa sana. Kwa hiyo na sisi tunaye KDB wetu Stephane Aziz Ki ambaye anakupa zile pasi ambazo ushindwe wewe tu. Yaani ukizikosa na hizo tutasema kajiulize. Kwa hiyo ya sasa hivi Joseph Guede ana tena labda cha kujitetea kwa sababu tayari anaendelea kuingia katika mfumo, tayari match fitness jinsi anavyozidi kucheza, anazidi kuzoeana, lakini tayari tunampa mtu ambaye anaweza kumpikia chakula kizuri. Kwa hiyo kwangu mimi kurejea kwa Diarra, kurejea na wachezaji wengine ambao wamekosekana imekuwa ni faraja sana. Ndio maana unaona kila mchezaji anakuwa na furaha kwa sababu anaona timu sasa imekamilika. Kuondoka kwa golikipa namba 1 barani Afrika katika mashindano ya shirikisho mwaka jana ni pengo kubwa sana. Kuondoka kwa mtu ambaye ametufanya tumefika fainali ni jambo kubwa sana, lakini kuwepo kwao ni kama nyumba imekuwa na ulinzi mzuri sasa, kwamba baba amerudi, watoto wanaweza wakalala kwa amani.
Okay.
Yes.
Bwana, sasa tupe neno sisi mashabiki wa KMC, tupe neno bwana, tujiandae kisaikolojia kiasi gani?
Mmebadilisha uwanja na sasa hivi kuna system hiyo nimeiona, si tu kwa KMC. Yes, kuna timu inacheza Boko, kesho nasikia inaenda kucheza Tunduma, kesho kutwa yeye yuko nyumbani lakini unasikia anaenda kucheza Morogoro, mara ya Morogoro tena tunasikia haiwezekani tena, utapangiwa siku nyingine. Kwa hiyo kumekuwa kuna ujanja ujanja mwingi. Sasa sisi Yanga tutakufuata popote. Yaani Yanga akimbiwi. Yaani Yanga akimbiwi. Wewe labda uame nchi, kwa sababu katika ligi yetu huwezi kucheza na labda timu kutoka Kenya au wapi. Ndio unaweza kuikimbia Yanga. Lakini hapa hapa Tanzania hapa hata uende Mwanza, kama umepata sare Yanga atakukanda. Sijui umetoka umeenda Zanzibar, umeomba kwenda Zanzibar, sisi tutakufuata. Yaani Yanga hii sasa hivi haihitaji kwamba tuanze kukimbizana, yani haihitaji tuanze kuchagua uwanja. Yaani sisi tushatoka huko. Sisi tunaangalia tutapataje pointi 3 na tunaangalia katika mashindano haya ya kimataifa ambayo yanakuja mbele yetu namna ya kufuzu katika hatua zinazokuja. Yaani sisi tushaondoka huko katika mambo sijui uwanja ule sichezi, uwanja huu unacheza. Sisi tumeondoka. Hata ukituweka juu ya bahari sasa hivi Yanga hii tunacheza vyovyote vile, na hiyo ndo sifa ya timu kubwa. Yaani timu kubwa bwana inataka icheze mpira sehemu yoyote. Ushawahi kusikia labda Spurs wakati wanajenga uwanja wao wakapelekwa uwanja wa Wembley? Ushawahi kusikia analalamika? Huwezi kulalamika. Yaani ukishakuwa timu kubwa huwezi kulalamika. Kwa hiyo KMC ni timu nzuri, tunaiheshimu. Wametuleta Morogoro.
Morogoro ukiangalia na sisi Dar es Salaam Young Africans ni kama daa, yani kama kidaa kidogo tu, kwa sababu hapa na Dar es Salaam sio mbali sana, almost masaa 4. Sasa masaa 4 kwa foleni zetu za Dar es Salaam unaweza ukatoka Posta ukaenda kuitafuta Gongo la Mboto ukakaa zaidi ya masaa 3 4 hayo tunaozungumza. Kwa hiyo ni kama vile uko Dar. Kwa hiyo tunachoweza kuzungumza, mechi ya kesho itakuwa ni ngumu, lakini hii ni round ambayo wananchi tunaenda kutafuta ushindi, tunaenda kutafuta ubingwa. Kwa hiyo ili tuweze kupata ubingwa lazima tuchukue alama tatu. Kwa hiyo ujumbe wenu wana KMC, jaribuni kupunguza idadi ya magoli. Yes, kama mtaamua kupaki basi nyuma paki. Lakini sasa bahati mbaya KMC anakutana na mtu ambaye anazipiga faulo vizuri, Stephane Aziz Ki. Kwa sababu hizo mechi ambazo wengine walipata sare au tulishinda goli moja, kuna faulo zilitokea, lakini yule mtu wetu special alikuwa hapo hayupo, ila sasa hivi amerudi.
Mwenye nyumba karudi.
Kwa hiyo KMC hana cha kujitetea tena, atafungwa tu. Yes.
Pacome, nikwambia nataka nikuulize swali la kizushi. Hii jezi yako ulioivaa nyuma ina namba 10. Unakataa, unakubali?
Nakataa.
Ina namba ngapi mwanzo?
Haina namba.